Mheshimiwa, siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema unasimama tu.
naam Mheshimiwa.
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba asante.
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa kwa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama mmesikia vizuri, nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini? Kama alikuwa wakili si wakili, aniambie yeye nisitumie wakili si wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Endelea.
Lakini ni tofauti na Rema yeye. Yaani kuna vitu nataka niviweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Ndio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu
Sikuwa na nia mbaya.
ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusipishane time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Hiyo sawa.
Sitosema uwakili.
Sio lay person.
Hiyo sawa.
Sio lay person kwenye sheria.
Hiyo sawa.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa.
Mheshimiwa, kwanza kabla sijajibu maombi ya upande wa mashtaka ambayo niseme nayapinga, ningeomba nipatiwe hii reference number ili tuweze kufuatilia kama wanayo
Ipi sasa?
ya hayo maombi ambayo yamepeleka
Ndio hayo nimeyataja 17 0.
17059.
Unataka yote mazima?
Yes, mimi niko gerezani rafiki yangu.
Haya, naanza ile namba ndefu kabisa na kusomea.
Ehe. Ehe.
20 25
Yes. Yes.
07 15 20 0 0 0 17 05 9 ya 2025 ambayo hata sasa hivi ukipata wasaa kuiangalia unaiona.
Sina wasaa huo, nimekwambia niko gerezani.
Okay, sawa sawa.
Kwa itabidi tume watu.
Nifikiri una msaada huo. Mheshimiwa, ni hilo ndio.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, sheria inataka tufanye nini leo? Sheria inataka kitu gani kifanyike leo? Kama ambavyo hawa mawakili wa serikali wamesema, upelelezi umekamilika, Ulishakamilika siku nyingi actually, kwa mujibu wa walioyasema tarehe 16 ya mwezi uliopita na wakayarudia tarehe 1 ya mwezi huu. Upelelezi ulishakamilika, faili la kesi lilishapelekwa kwa DPP, amelisoma, amepewa legal opinion. Sasa mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria kilichotakiwa kuletwa leo kwa mujibu wa kifungu hicho cha 265, sijazoea hii mpya mheshimiwa, na naweza nikawa na sorry, kilichokuwa ile 245 na 46 ni section ngapi ya sheria ya sasa, mnisaidie?
263, 262, sorry.
262 na 65. Kilichokuwa kinatakiwa leo mheshimiwa ni kwamba kwa kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 kilichokuwa kinatakiwa leo ni kwamba tuambiwe taarifa imeshapelekwa High Court. Taarifa imeshapelekwa High Court. Nikisome mheshimiwa ili nikielezee sawa sawa na kieleweke. Where the Director of Public Prosecutions or that other public officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up information in accordance with the law, and when signed by him, submit it together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection 4, submit to the High Court. Maneno submit to the High Court hayajaandikwa, nafikiri ni one of those omissions ambazo ni za kawaida. Lakini this information has to be submitted to the High Court. Hiki ndicho kilichokuwa kinatakiwa tuambiwe leo. Sio tuambiwe kwamba mahakama iahirishe shauri tena ili yafanyike mambo mengine ambayo hayapo, hatujui kama yapo. Wewe sijui kama una kopi, mimi sina. Kwa kilichokuwa kinatakiwa leo ni hicho, tupate taarifa kwamba information imepelekwa High Court. Sio stories. These are stories. And we are sick, at least I am sick and tired of stories. Leo ni siku ya 97 niko mahabusu na wafungwa waliohukumiwa kifo. It is not funny. I'm sick and tired of these stories. Kwa hiyo tutakiwa tuambiwe Habari imekwenda Mahakama Kuu, sio maneno. Sasa mheshimiwa, kwa sababu kifungu cha 262 kifungu cha 6 hakijaheshimiwa na mawakili hao wa serikali na bosi wao, naomba nitoe hoja kwa mahakama yako kwamba namba moja, ikatae ahirisho, ikatae kuahirisha hili shauri tena, na ikisha kataa kuahirisha tena, mheshimiwa, mahakama yako itumie mamlaka yake, its inherent powers, to control and regulate its own proceedings. Utumie mamlaka yako mheshimiwa kufuta mashtaka haya na kuamuru acquittal, sio discharge, acquittal of the accused. Tulipokutana tarehe 1 ulisema hakuna kifungu. Nakupa sheria inasemaje mheshimiwa, inayokuwezesha wewe kuchukua hatua ili kutoruhusu tena these stories to continue. Sasa mheshimiwa, inherent powers of the court huwa haziwi legislated. Kwa ukitafuta kwenye Criminal Procedure Act kifungu kinachosema mamlaka ya mahakama, hayo mamlaka ambayo yanatokana na mahakama kama mahakama, its inherent powers, utakikuta kifungu cha aina hiyo. The fact kwamba hamna kifungu cha aina hiyo haina maana kwamba mahakama haina mamlaka hayo. Ina inherent powers to control and regulate its proceedings. Mahakama yako ina mamlaka kama mahakama ya kufuta mashtaka na kumdischarge mtuhumiwa, lakini kama kuna exceptional, most exceptional circumstances, mahakama yako inaweza kuacquit. Na hayo maneno ni ya Mheshimiwa Jaji Korosso. Sasa kuanzia the last line of page 156, where he says the second rule, he's talking of Martin Nguma case, the second rule which I have emphasized by underlining it is if the court refuses to adjourn the case after an application for adjournment, whether or not the case was ready for hearing on that day on which the refusal is made, and if the circumstances of the case are exceptional, the court may invoke its inherent power by dismissing the charge and acquitting the accused. The court emphasizes that the invocation of the inherent power should be resorted to when it is strictly necessary and desirable, and that it should be exercised judicially. Sasa, kwa hiyo, on the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, this court has power to refuse an adjournment and to dismiss the charges and acquit me. Sasa mheshimiwa, what are these exceptional circumstances? What are these exceptional circumstances ambazo zinakuruhusu wewe kuchukua hizi hatua, kwa sababu mahakama imesema you should take them in exceptional circumstances. What are these? Mheshimiwa, jambo la kwanza ni kwamba consistently tangu tarehe 10 mpaka leo siku ya 97, mawakili wa serikali kitu ambacho wamekifanya kila wakija hapa ni adjournment, adjournment, adjournment and yet more adjournment. Na leo wanaomba adjournment. Mheshimiwa, ukiruhusu this other adjournment, ukiruhusu na ya leo, utakuwa unafanya kitu ambacho Mahakama Kuu kwenye Yahya Upanga ilisema nyie mahakimu msifanye. Mahakama ilisema hivi kwenye ukurasa wa 155, courts should never allow themselves to be placed in a position where it is forced to conduct its court proceedings according to the whims, likes and dislikes of public prosecutors. Mahakama zisijiruhusu kufanya kazi zake kwa kuendeshwa na waendesha mashtaka. Hatujakamilisha ushahidi, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings according to the whims, the likes and dislikes of public prosecutors. Ukiwaruhusu leo, mheshimiwa, you will be doing exactly what the High Court said you should not do. Especially, mheshimiwa, pale ambapo hawajafanya kile ambacho sheria inasema wafanye under section 262(6), wapeleke information to the High Court. And if I may say so, mheshimiwa, wakipeleka information wanayoisema wala haitawazuia wao kufile hiyo application wanayosema wameifile, kwa sababu tuangalie 194, hiyo 194 wanayoijengea, wanayoiombea. 194(1), notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act, at any stage of the proceedings under this act, the court may, upon an ex parte application, do whatever they say it should do. Wanaweza wakapeleka haya maombi baada ya kuwa wamecomply na sheria, baada ya kuwa wamepeleka hii taarifa Mahakama Kuu, ili tusichezeshwe tena hii danadana ya adjournment. They are principal state attorneys and very senior lawyers here. They should know this. Walitakiwa wapeleke hii taarifa Mahakama Kuu. Haiwazuii kuomba hayo maombi wanayoyaomba. Kwa nini hawajapeleka taarifa kwenye nani Mahakama Kuu? Kwa nini? Kwa sababu they are playing with your court because you are allowing them to get away with it. Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite. Kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such a position. Sababu ya pili, mheshimiwa. Sababu ya pili, exceptionally, mheshimiwa, hii kesi, it is not just one individual who is on the dock. Your court is also on the dock. Mahakama yako vile vile iko kwenye mahakama ya umma, iko kwenye kizimba cha umma. The judiciary, the entire judiciary is on the dock. The world is watching. These diplomats here are not here for fun. They are watching on behalf of their governments. The press is here. Everyone is watching. And why? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu? Ni kwa sababu, mheshimiwa, the people of this country know and the world knows that this case is nothing but politics. Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, sio kwa sababu ni mhaini, ni kwa sababu ya politics, ili watu waende kwenye uchaguzi wasisumbuliwe na no reform no election. The world knows. Leo mheshimiwa, baada ya hii kesi, huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate, to decide, to deliberate on this case. Leo jioni, because the world is watching.